Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama na kuweza kupisha michuano mikubwa ya Kombe la Mapinduzi Cup yaliyofanyika pale visiwani Zanzibar na Zanzibar Heroes kuweza kuibuka mabingwa, basi kwa upande mwingine tunashuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimamisha kupisha michuano hiyo, na tunashuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara ilitarajiwa kurejea mwezi Machi 2025, lakini kutokana na michuano mikubwa ya CHAN kuweza kusimamishwa, basi kwa upande mwingine tunashuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza kutimua vumbi tarehe 1 mwezi Februari 2025. Sasa kila mtu anatamani kufahamu, je, ratiba hii itakwenda kuenda kuwaje? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hili ni duru la salama, kwa sababu kuna vilabu vinapigania ubingwa, vingine vikipigania nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa, yani kombe la shirikisho, wengine ligi ya mabingwa, vilabu vingine vinapigania kuto kushuka daraja ama kwenda kucheza ile playoff. Kwa hiyo tayari TFF kupitia bodi yake wameweza kutangaza ratiba ya mechi za mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC. Sasa ngoja tukaangalie zile mechi za raundi kuanzia ya 17 mpaka raundi ya 20 ligi kuu ya NBC. Kwanza fahamu Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea Februari 1, 2025 ambapo kutakuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu utapigwa katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Februari 2, 2025 kutakuwa na mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Simba, mchezo ambao Tabora watakuwa nyumbani kwao katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora wakikabili Simba Sports Club. Na mara baada ya michezo hiyo kumalizika, kwa sababu ilikuwa ni michezo ya viporo, basi fahamu ligi kuu sasa itaanza rasmi katika duru la lala salama Februari 5, ambapo Februari 5 kutakuwa na michezo miwili, Tabora dhidi ya Namungo, Young Africans dhidi ya Ken Gold, ambapo Yanga pia tena mchezo huu watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ken Gold. Na Februari 5 hiyo vile vile kutakuwa na mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Pamba Jiji. Lakini Februari 6 kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ni Tanzania Prisons dhidi ya Mashujaa, Fountain Gate dhidi ya Simba, ambapo Simba atakuwa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara majira ya saa 10 jioni wakikabiliana dhidi ya Fountain Gate. Lakini mechi nyingine ya Februari hiyo 6, Azam dhidi ya KMC. Lakini Februari 8, Februari 7 kutakuwa na mchezo kati ya Coastal dhidi ya JKT Tanzania, Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sugar. Lakini Februari 9 mechi za raundi ya 18 zitakwenda kuanza, ambapo Februari 9 kutakuwa na michezo miwili, Pamba Jiji dhidi ya Azam, Namungo dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini Februari 10 kutakuwa na michezo mitatu, Ken Gold dhidi ya Fountain Gate, KMC dhidi ya Singida Black Stars, JKT Tanzania dhidi ya Yanga, ambapo Yanga atakuwa ugenini katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam wakipepetuana na JKT Tanzania. Lakini Februari 11 kutakuwa na michezo mitatu ambapo Mashujaa watakuwa dhidi ya Coastal, Simba watarejea sa nyumbani wakianza dhidi ya Tanzania Prisons, huku Kagera Sugar wakikabiliana na Tabora United. Na mechi za mzunguko wa 19, basi fahamu mechi ya kwanza itachezwa Februari 13, yani JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Na Februari 14 kutakuwa na michezo minne, yani Tabora dhidi ya Ken Gold, KMC dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa pale pale KMC Complex, Tanzania Prisons dhidi ya Namungo, Kagera Sugar dhidi ya Fountain Gate. Na Februari 15 kutakuwa na michezo mitatu, Pamba Jiji dhidi ya Coastal, Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, Azam dhidi ya Mashujaa. Na tunaona raundi ya 20 itakwenda kutamatika kwa michezo ambayo itakwenda kuchezwa kuanzia Februari 17, ambapo Februari 17 kutakuwa na michezo miwili, Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Fountain Gate dhidi ya Tabora United. Na Februari 18 kutakuwa na michezo mitatu, Ken Gold dhidi ya Kagera Sugar, KMC dhidi ya JKT Tanzania, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons. Na Februari 19 kutakuwa na michezo mitatu, Coastal dhidi ya Azam, Mashujaa dhidi ya Pamba Jiji, Namungo dhidi ya Simba, ambapo Namungo atakuwa nyumbani Majaliwa Stadium majira ya saa 12:30 jioni wakicheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba ya mechi kuanzia mzunguko wa 17 mpaka wa 20 ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kurejea kwa ligi kuu mwezi Februari 2025.